Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Cuba, tunafahamishwa kwamba meli za kivita za Urusi zimeondoka katika bandari ya Havana baada ya ziara ya siku 5 nchini Cuba kufuatia mazoezi ya kijeshi yaliyopangwa. Meli hizo ambazo pia ni manuari inayotumia nguvu za nyuklia zilikuwa zimetia nanga katika Ghuba ya Havana takriban maili 90 sawa na kilomita 145 kutoka jimbo la Florida nchini Marekani. Marekani ilisema kuwa haioni hilo kama tishio, lakini ikaongeza kuwa inafuatilia meli hizo kwa ukaribu. Kufuatia meli hiyo kuwasili Marekani, ilitia nanga manuari yake USS Helena katika kambi yake ya wanamaji ya Guantanamo huko Cuba siku ya Alhamisi. Wenyeji walipeperusha bendera za Urusi huku meli za Urusi zikiondoka Jumatatu. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba ilisema hakuna meli hiyo iliyo na silaha za nyuklia na ziara hiyo haina tishio kwa eneo hilo. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema meli ya Admiral Gorshkov na manuari ya Kazani zote ni za kubeba silaha za hali ya juu, ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic Zircon. Hapo awali walifanya mazoezi ya makombora katika bahari ya Atlantiki. Urusi ilituma meli za kivita nchini Cuba hapo awali na mataifa hayo mawili ni washirika wa muda mrefu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.